Wilson Oruma, mzee wa Jambia, mara baada ya mchezo wa Wekundu wa Msimbazi kutamatika na Wekundu wa Msimbazi kuondoka na alama tatu zote kutoka Mbeya na kusalia kwenye nafasi ya kwanza ya NBC Premier League ikiwa michezo minne imekwisha kuchezeka. Nafasi ya pili yupo Azam, nafasi ya tatu yupo Young Africa ambaye jana yamedondosha alama zote tatu. Mzee wa Jambia anasema John Bocco ameendelea kuwanyamazisha wanaomchukia poa poa au wale wanaomchukulia poa poa. Kabla ya hili bao kuna nafasi alikosa alipotaka kukutana na cross ya Shomari Kapombe, ilipokuja pasi ya Mzamiru Yassin akasema thank you very much brother. Aliwanyamazisha pia pale Chamazi Complex baada ya kupiga cross ambayo ilizaa bao ambalo limeipeleka Simba Sport kwenye group stage ya CAF Champions League. Edwin Balua, left foot magician, muda sio mrefu atakuwa mkubwa kuliko Tanzania Prison. A well taken and a wonderful executed free kick. Absolutely no chance kwa Al Salum. Alikuwa mchezaji bora pia kwenye mechi dhidi ya Singida Big Stars. Swali, nani golikipa namba 1 wa Simba? Bado litaendelea kuwepo angalau kwa sasa. Sina shida kwenye goli la free kick ya Balua, lakini Tanzania Prison walikaribia kufanya ubao usome 2-0 baada kutokea kwenye mpira ambao bado ulikuwa ni 50-50 kati ya beki na mshambuliaji. Fred Felix Minziro, wiki tatu hazikutosha kutatua shida za Tanzania Prison. Kabla ya mechi alisema wiki tatu za mapumziko ilikuwa za kusahihisha makosa ya mechi mbili ya kuruhusu magoli kutokea pembeni. Kwenye hii mechi amefungwa goli mbili na zingeweza kuwa tatu au nne kama Simba wangetumia nafasi vizuri. Na kwa upande wangu kosa hilo hilo lilikuwa mara ya kwanza ni kwa ajili ya timu, lakini likijirudia mara mbili mara tatu, shida ipo kwa kocha, kwa sababu kuna shida kwa wachezaji au mbinu za kocha mwenyewe. Leo tunaweza kuondoka bila kutaja makosa ya mwamuzi. Sio rahisi sana. Mwanadada Esther amewanyima Simba bao halali kabisa. Maamuzi yake ya mwanzo kwamba golikipa Yona Amsi hakufanyiwa madhambi yalikuwa sahihi, lakini kwa nini alibadilisha tena? Anajua yeye mwenyewe. Pointi tatu, goli tatu, ushindi 100% kwa Simba wakirejea kwenye kilele cha NBC. Kudos wasiocheza vizuri NB wamefungwa Tanzania Prison, wamenuna scoop ball. Kwa nini? Full time NBC Tanzania 1 Simba Sport Club goli 3-0, na wamerejea kwenye nafasi yao ya kwanza kwenye kilele. Kule juu kuna baridi. Kumbuka leo Simba wamemcharaza Tanzania Prison goli 3-1 na Wilson Oruma amewapakulia manyama. Nini maoni yako? Asante.